Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama PM 33. Yeah, njoo, njoo, njoo.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, ebana, taarifa ya Bernard Morison BM33 kuweza kurejea katika mazoezi rasmi ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ndio ambayo inagonga vichwa vya habari, na mimi niko hapa kuweza kukusogezea kinaga ubaga kuanzia sakata lake la kutoroka kambini mpaka alivyorejea kwenye mazoezi siku ya jana tarehe mosi mwezi Julai. Licha ya kuwepo mvutano kati ya uongozi wa Yanga na mchezaji Bernard Morison, kocha wa timu hiyo Luc Eymael amemtaka mchezaji huyo kurudi mazoezini na atafanya vizuri, na amepanga kumtumia katika mechi ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup itakayochezwa Julai 12 kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Eymael alisema mchezaji huyo bado ana mkataba na Yanga na hivyo anatakiwa kuwepo mazoezini kama ilivyo kwa wenzake, na masuala yake ya utovu wa nidhamu yanashughulikiwa na uongozi wa Yanga. Morison ni mchezaji wa Yanga kama walivyo wengine wote waliokuwa kwenye kikosi kwa sasa na ambao watakuwa katika hali nzuri ya ushindani pindi ambapo tutaanza maandalizi ya kucheza na Simba. Watapata nafasi ya kutumika na hakuna swala la kuangalia ukubwa wa wachezaji. Habari nyingine njema kwetu ni kwamba nahodha Papy Kabamba Tshishimbi ambaye licha ya kuendelea na vipimo mbalimbali na matibabu ya taratibu ameanza mazoezi mepesi ambayo yanatia matumaini na makubwa kwamba huenda akarejea haraka, alieleza Eymael. Eymael pia alisema kuna uwezekano finyu wa Tshishimbi kucheza michezo inayofuata ya Yanga kwenye ligi kuu, lakini anaweza kucheza kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup. Tshishimbi namuona anaweza kushindwa kutumika katika mechi hizi mbili za ligi dhidi ya Kagera Sugar na Biashara United, na kama atakuwa na maendeleo mazuri kama ambavyo yalivyo wakati huu anaweza kutumika katika mechi ya Simba, alieleza Eymael. Yanga na Simba zitakutana katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup itakayochezwa Julai 12 kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na mshindi wa mechi hiyo atakutana na mshindi wa mchezo baina ya Sahare All Stars na Namungo FC utakaochezwa katika uwanja wa Mkwakwani pale mkoani Tanga Julai 11. Lakini sasa sakata la Bernard Morison inaendelea kuchukua headlines, na hivi ni baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kutokea kuanzia sakata lake la kuweza kutoroka na sakata lake la kuweza kwenda katika shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF, na pia katika sakata lake la kuweza kubishana ama kupishana na baadhi ya viongozi wa Yanga. Hasa ile filamu ya winga Bernard Morison na klabu yake ya Yanga imefikia patamu, na baada ya nyota huyo na mabosi wake wa Yanga kufikishana mbele ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji katika shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF, huku mgana huyo akitumia zaidi ya dakika 60 kuhojiwa wakati ambapo alienda TFF. Yanga ilimpeleka Morison katika shirikisho hilo kwa tuhuma za kutangaza hana mkataba Jangwani, huku ikielezwa kuwa anajazwa upepo na ushawishi wa fedha kutoka kwa watani zao wa jadi Simba, ilhali yeye akiukana mkataba wa miaka miwili baada ya ule wa awali wa miezi 6 unaomalizika mwezi Julai mwaka huu. Kama jinsi ambavyo inafahamika, wanahabari ambao walikuwepo katika ofisi za TFF kuanzia asubuhi kabla ya kesi ya pande hizo mbili kuweza kusikilizwa na ile ya klabu ya Simba dhidi ya makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela juu ya kauli ya kwamba Yanga ilizungumza na Clatous Chama ili kumsajili licha ya kuomba radhi akidai kwamba alitania. Baada ya hapo vigogo waliwasili na katika ofisi za TFF. Tulimshuhudia ofisa mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa akifika ofisini hapo majira ya saa 7:28 mchana akiwa na gari yake aina ya Mercedes Benz, na alitulia akiwasubiri wenzake kwenye gari. Wakati Senzo akiwasubiri wenzake wafike, saa 8:08 mchana aliingia makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela na kaimu katibu mkuu wa Yanga Simon Patrick, kisha walisalimiana na Senzo na kupiga stori mbili tatu huku wakionekana kutabasamu kabla ya kuingia katika ofisi za TFF ambapo sakata lao ama masakata ya timu zao yalikuwa yakisikilizwa. Kama inavyofahamika, sakata la kwanza ni la makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela ambaye yeye alitangaza kwamba Yanga imefanya mazungumzo na Clatous Chama, lakini pia Yanga nao waliishtaki Simba kwa kuweza kufanya mazungumzo na Bernard Morison ili hali Morison bado ana mkataba na Yanga. Viongozi hao walipofika baada ya kikao kilishindwa kuanza na badala yake waliendelea kusubiri nje mpaka wajumbe wengine walipofika na kikao kikaweza kuanza. Saa 8:17 mchana, mjumbe wa kamati hiyo Zakaria Hanspop alifika na kusalimiana na viongozi hao, kisha moja kwa moja aliweza kuingia na akaweza kuingia mchezaji Bernard Morison saa 8:21 akiwa na mkataba wake mkononi huku akiwa ana wasiwasi yoyote. Katika kesi ya Clatous Chama, Senzo, kaimu katibu mkuu wa Yanga Patrick na makamu mwenyekiti wa timu hiyo Mwakalebela waliingia ndani kwa ajili ya kesi ya Chama, lakini walikaa kwa takribani dakika 25 na kutoka. Lakini swala la Morison lilichukua zaidi ya dakika 60 na ilipofika saa 10:25 jioni Morison aliingia ndani kwa ajili ya kesi yake na kupishana mlangoni na Senzo na Mwakalebela waliotoka huko, kila mmoja akiwa na la kwake. Baada ya kuingia Morison, kaimu katibu mkuu wa Yanga Patrick naye aliingia ndani. Ukimya ulitawala eneo hilo hadi ilipofika saa 11:30 jioni. Morison alitoka akiwa na mkataba wake mkononi kisha akaondoka na gari yake aina ya Harrier. Baada ya hapo alijaribu kutafutwa na kuzungumzia suala hilo, lakini pia aliweza kuweka wazi kama nina mkataba basi itajulikana na kama sina mkataba basi pia itajulikana, lakini kwa sasa mimi ni mchezaji wa Yanga mpaka pale wenyewe watakaposema hawanitaki, alisema mchezaji huyo. Lakini ishu ya Simba, akizungumzia ishu yake ambayo inadaiwa kusaini na mkataba na Simba, alisema anawezaje kusaini huku akiwa ni mchezaji halali wa Yanga? Siwezi kusaini mkataba na Simba alafu nikacheza Yanga. Narudia tena kuhusu hilo la miaka miwili au miezi 6, wote tutajua baada ya ligi kumalizika, alisema Bernard Morison. Winga huyo aliongeza kuwa amekuja Tanzania kucheza soka na sio kufanya jambo lingine lolote, na kwamba hata wakati kesi yake ikiwa inaendelea anatarajia kurejea kambini kwa safari ya kwenda kucheza mchezo dhidi ya Biashara United utakaochezwa Julai 5. Na hapo kwenye kikao kilipokuwa kinachelewa kuanza, nilikuwa nawauliza ili nijue napangaje ratiba yangu ya mazoezi, kwani lazima nifanye mazoezi, aliongeza Bernard Morison. Kwa upande wa kaimu katibu mkuu wa Yanga Patrick alisema tumesikiliza, lakini bado mambo hayajakamilika, hivyo tunaendelea na kesi na kuna mambo ya kipolisi ambayo hayawezi kuzungumzia. Lakini pia afisa mtendaji mkuu wa Simba Senzo akafichua siri katika kikao hicho kwamba alisema hawajafikia uamuzi wowote na kesi yao ya Mwakalebela kutokana na vitu vingi kutokamilika. Akizungumzia ishu ya Simba kwamba mkataba Morison alisema jambo hilo halipo kwa kuwa wanajua kanuni za sheria na zinazosimamia masuala ya mikataba ya wachezaji. Sisi tunajitambua kama Simba, hatuwezi kumpa mkataba mchezaji ambaye ana mkataba na timu nyingine. Hilo kwetu haliwezi kutokea hata kidogo, alisema Senzo. Pia kuhusu mtu wa Simba kuzungumza naye halipo, kwani mimi ndiye ninayesaini mikataba na hata mazungumzo ya mikataba lazima ninayafahamu. Kwa hiyo taratibu ndo hivyo jinsi ambavyo zilivyo, na sakata la Bernard Morison ndio ambavyo linaweza kuchukua sura mpya, na hii ni baada ya kurejea katika klabu yake ya soka Yanga kwenye mazoezi kama ilivyoweza kushuhudiwa. Kitu ambacho amekizungumza Morison baada ya kutoka kwenye shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF kwenye ofisi zake zilizopo Karume jijini Dar es Salaam, alisema kwamba licha ya mambo yote ambayo yanaendelea, lakini anajaribu kutafuta haki yake na itafahamika pale ambapo ligi itakuwa imemalizika kwamba yeye ataendelea kusalia Yanga ama atasaini katika timu nyingine, lakini hivi sasa bado ni mchezaji wa Yanga na atafanya kila linalowezekana aweze kurejea mazoezini kwa ajili ya michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia kwa ajili ya michezo ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo picha ya Morison kurejea mazoezini imeonekana kuwapa wanayanga wengi tumaini, lakini pia kwa upande wa mashabiki wengine wameona kwamba pengine mechi ile ya nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club ndio ambayo pengine inampa Morison motivation ya kuweza kurejea mazoezini, kwani katika moja ya mechi ambazo zimefanya jina lake kuwa kubwa ni mchezo wa watani wa jadi ambao ulipigwa tarehe 8 mwezi Machi kunako uwanja wa Taifa, na aliweza Kufunga bao pekee ambalo lilipatia Dar es Salaam Young Africans ushindi wa bao 1-0 katika mchezo ule. Kwa hiyo pengine watu wameona motivation ya mchezo kama huo mkubwa ambao unaweza ukamtangaza kimataifa zaidi, hata kama ana mpango wa kuondoka Yanga na kwenda kutafuta timu nyingine, inaweza ikawa ndio kitu ambacho kinamrudisha Morison mazoezini, aweze kutrain na team ili aweze kupata nafasi ya kucheza katika mchezo huo wa nusu finali kombe la Azam Sports Federation Cup. Sijui utakuwa na mazoezi na mawazo gani kuhusiana na sakata hili la Bernard Morison. Unahisi Morison amerejea mazoezini kwa ajili ya mchezo wa watani wa jadi kati ya Simba na Yanga? Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.